Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vyote alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
na kumwandama saa zote Bwana Mtume katika maisha yetu yote na katika uhai wetu wote, na hasa katika masiku haya umma unaposherehekea mazazi ya kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mtume ambaye amebeba sifa njema, sifa nzuri, sifa za utu, na Mwenyezi Mungu akamwelezea na kutuelezea sisi ya kuwa Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'a ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, kuwa Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko pamoja na watu waliomwamini, wameshikamana naye, na sifa zao baina ya Bwana Mtume na waumini wake hawa wanemfuata, ashiddau ala al-kuffar, hawana mchezo, hawana mzaha kwa watu jeuri, kwa kafiri ambayo ni katili, ambayo ni jeuri, ambaye ni mnyanyasaji, ni mwenye kibri, mwenye kuonea watu. Ashiddau ala al-kuffar. Mtume hana mchezo kwa watu wa aina hiyo. Ndio maana unaona katika sifa ya Bwana Mtume hata kabla ya kupewa utume, vipi alienda katika nyumba ya Abu Lahab baada ya kumdhulumu kijana maskini asiyokuwa na uwezo anaishi na mama yake. Alipopeleka mfugo wake sokoni mnadani kwa ajili ya kuuza, na Abu Lahabi akamuona mfugo ule, akauona mfugo ule kuwa ni mnono, ni mzuri, na kijana yule hana wa kumtetea, hana wa kumsaidia. Kwa ada za Waarabu ilikuwa ukiwa hauna familia kubwa, ukoo wako ni mdogo, hauna ndugu wenye nguvu, majemedari wa kuweza kupambana, kupigana, unaonewa, unanyang'anywa kila kitu ulichokuwa nacho. Kwa hiyo Abu Lahabi akamnyang'anya kijana yule mnyama wake ambaye alienda kuuza ili wapate pesa kwa ajili ya kununua matumizi mengine yeye na mama yake. Kijana yule alipokuwa anarudi nyumbani na huku analia na hana uwezo wa kupambana na jeuri huyu kafiri Abu Lahab, akakutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na Mtume akamuuliza, mbona unalia, mbona uko katika hali aina hii? Kijana yule akamhadithia. Kisha Bwana Mtume akamshikilia mkono akamwambia twende. Akaenda mpaka kwa Abu Lahab, akagonga mlango, na Abu Lahab alipofungua mlango akamkuta ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Akamuuliza, umefuata nini? Mtume akamwelezea kuwa umechukua mnyama wa huyu kijana, mpe hela au mpe thamani yake au mrudishie mfugo wake. Kwa namna walivyokuwa wanamuogopa Bwana Mtume, kwa ukali anapoona ujeuri na mtu anavoonewa kwa kutukanwa, kwa kunyang'anywa, hanyamazi. Na wanaelewa msimamo huo wa Bwana Mtume. Alichokifanya Abu Lahab ni kuchukua thamani na akampa kijana yule pesa, tena zaidi ya ile ya pesa iliyokuwa inauzwa. Hadithi na kisa kama hiki kinatuonyesha ni ashiddau ala al-kufar. Mtume pamoja na watu wake hawana mchezo katika dhulma ya aina hiyo. Hawachekelei kuona mtu ananyanyaswa, hawafurahii wala hawamwachi mtu ambaye anadhulumu, anaonea, anatukana na anadharau au anaeneza ufisadi katika ardhi na kueneza uongo katika ardhi. Hiyo ndiyo sifa kubwa ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini lile kundi alilokuwa nalo waliomwamini Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ruhamau bainahum, baina yao wamejawa na huruma, wamejawa na mapenzi baina yao, wamejawa na amani baina yao. Na hii ndiyo sifa ya yule atakayejinasibisha yuko na Bwana Mtume na anamfuata Bwana Mtume katika moyo wake yukoje na wale wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yukoje katika moyo wake? Anaye huruma, anayo mapenzi, anayo kuwaombea dua, anaye sifa ya kuwakumbuka jamaa zake hawa kwa maombi mema, au saa zote usiku na mchana anaomba dua ya maangamizi kwa watu waliotamka shahada mbili namna hii. Na zaidi ya hapo, shahada ya tatu kwa wilayatu Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib pamoja na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii ni sifa ambazo ametupa Mwenyezi Mungu, ndio maana anaanza na Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu anapotaja jina la Mtume Muhammad moja kwa moja huwa analitaja kwa jambo zito na msisitizo mzito, na analitaja kwa makemeo makali sana anapotaja jina la moja kwa moja Mtume kwa jina la Muhammad. Ndio maana unaona jina Muhammad katika Qur'an Mwenyezi Mungu amelitaja mara nne tu, na katika aya ambazo Mtume ametajwa moja kwa moja unaona lina ujumbe mzito sana, na ujumbe wenyewe ni kuwatenganisha baina ya waumini wa kweli na waumini wa uongo. Sifa linapokuja jina hilo la Mtume.
Ndio maana katika Ijumaa iliyopita tulifafanua aya ambayo inazungumzia wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Kuwa Mwenyezi Mungu anapotaja jina la Muhammad hapa moja kwa moja anataka kutenganisha baina ya maji matamu na maji ya chumvi. Anataka kutenganisha baina ya muumini wa kweli na muumini munafiki. Ndipo Mwenyezi Mungu anatumia jina la Muhammad moja kwa moja. Na katika aya zingine unapozisoma unaona ziko katika mfano huu huu, tofauti na anapotaja Rasulullah akataja jina la mtume kwa maana ya Rasulullah au nabii, likija kwa sigha na kwa muundo wa kuitwa Rasul au nabii, mara nyingi linakusanya sifa ya yoyote atakayekuwa pamoja naye, awe ni mkweli, awe ni munafiki, awe ni kafiri, au awe amevaa vazi ambalo haliendani na bwana mtume, ili mradi yuko pamoja naye. Ndio hapo nakuja Mwenyezi Mungu amemtuma kwa watu wote, wanemkubali na wasiomkubali, yeye ni mtume wao. Kwa hiyo inakuja kwa lugha ya aina hii. Lakini anapotaja Muhammadu kisha likaja Rasulullah, anataka kuwatenganisha nani mkweli na nani muongo. Kwa hiyo na aya hii inatenganisha hivyo, Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'ah, pamoja na wale waliomwamini kweli, kwa sababu wengi walienda kwa bwana mtume wakamwambia sisi tumekuamini ndani ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu akamwambia ewe Muhammad, hawa hawajakuamini, hawana imani katika nyoyo zao. Lau wangekuwa na imani katika nyoyo zao wasingekuwa na tabia kadha wa kadha ambazo ni tabia za kusengenya, tabia za uongo, tabia za ghush, tabia za khiana. Ndio hapo bwana mtume akatwambia alama za munafiki ni tatu, akazitaja kwa aina hiyo. Mojawapo anapozungumza ni muongo sana, ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu munafiki mbaya ambayo hayuko pamoja na bwana mtume, vyovyote vile atakavyokuwa yeye atakuwa ni munafiki. Bwana mtume anasema pindi anapozungumza anasema uongo. Uongo kwake ndiyo silaha, na uongo wenyewe sio ule wa kujijenga yeye, ni asilimia kubwa ni uongo wa kuchafua watu, kuwatukanisha watu, kuwasema watu ubaya. Ndio alama za mtu mbaya kabisa. Sio ile labda anajisifu yeye uongo. Ukijisifu wewe uongo, ile ni dhambi kubwa bila shaka, lakini nabaki baina yako wewe na muumba wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapokuwa badala ya kujisifu wewe kwa uongo ukataja mabaya ya uongo ya watu, hiyo ndiyo alama kubwa kabisa ya mtu munafiki, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na akawa munafiki, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Mwenyezi Mungu akasema wanafiki daraja lao la moto litakuwa ni lile daraja la chini kabisa, yani nakuwa ni ngazi ya watu wote wanaenda motoni. Wao moto wao ni mkali na ndiyo ngazi, kwa maana wanakanyagwa kanyagwa na kila mtu. Na zaidi ya hapo, kama anavyosema, kwanza watafufuliwa katika umbo la fyunza. Fyunza huyu mdudu mchafu mbaya ambaye hakuna yoyote anayemtamani hata kwa kumtizama. Maumbo yao yatakuwa katika muundo wa aina hiyo, watakuwa ni funza, alafu wanawekwa katika moto mkali wa chini kabisa.
ambayo itakuwa ni daraja la watu wengine wote. Kwa hiyo munafiki ni wa aina hiyo. Kwa hiyo Qur'ani inapoanza Muhammadu Rasulullah walladhina amanu ma'a, Mwenyezi Mungu anataka kutenganisha baina lililoiva na ambalo ni bichi, baina ya muumini ambayo yuko na Bwana Mtume katika raha na katika shida. Wale masahaba waliosema, ewe Mtume, hata kama tutauliwa tukakatakatwa tukafanywa hivi zaidi ya mara 70,000, lakini hatutokuacha wewe Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndio wale wale waliokuwa na al-Imam al-Husaini katika ardhi ya Karbala waliosema kuwa hatutokuacha, na imamu akasema sijawahi kuona masahaba waadilifu na watekelezaji wa ahadi zao kama masahaba wangu, kwa sababu walibaki wachache, japokuwa waliokuwa na al-Imam al-Husaini ni watu wengi. Wengine wanatuambia karibia wafike 1000, na waliotoka Madina na waliokutwa njiani Maka na njiani mpaka kufika Karbala. Imamu Hussein alikuwa na kundi kubwa sana, na wote walikuwa wanamshangilia na wanasema tuko pamoja na wewe, wanaswali na yeye, wako katika wilaya ya Ahlu Baiti Rasulillah. Lakini siku ya 9 kuamkia Ashura, usiku ule, baada ya kuona kweli kesho Ashura itakuwa ni mauaji, tutauliwa, na imamu alifahamu nyoyo zao namna zilivyo, akawaambia usiku huu yoyote ambaye anaona kuwa yeye hatokuwa pamoja nami, kwa sababu watu hawa Yazidi, Omar bin Saadi na watu wake wanataka kuniua mimi tu na watu wachache katika familia yangu, yoyote ambaye anaona kuwa hataki kuuliwa basi aondoke. Watu wote waliondoka, likabaki kundi la watu 72 au 82, kutoka 1000 na mpaka wakabaki idadi ya watu 72 au 82. Tena ni idadi ambayo ina mchanganyiko ya watoto na watu wazima, ni idadi ndogo sana. Wote walimkimbia al-Imam al-Hussein alayhi salam, kama ambavyo tunaona kwa Muslim namna alivyoingia katika mji wa Kufa, watu waliosali, watu walioongoza katika sala, msikiti umejaa mpaka wengine wameswali nje, na wote wametoa bai'a katika usiku ule. Lakini baada ya vitisho vya Ibn Ziyadi kwao wao, wote walimkimbia, hakuna hata mmoja aliyobaki msikitini. Wote walimwacha Muslim akiwa peke yake, na akawa anazunguka, hana hata mwenyeji wa kumuonyesha hata njia katika usiku ule, na akauliwa kinyama na Ibn Ziyadi. Wote waliokuwa nao msikitini ni wale ambao walikuwa wanatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na wanatamka Aliyun waliyullah salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa mtume ndiyo imani ya kweli. Unapokuwa umesimama na ukweli na ukawa wewe haujavaa vazi la kusema lolote litakalotokea basi mimi niko upande huo, bali unaangalia ni wapi haki na ni wapi ukweli, na ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuwe nayo tunapomkumbuka Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndio anasema ruhamaun bainahum, baina yao wanahurumiana, hakuna hata mmoja anayemsaliti mwenzie, hakuna hata mmoja ambaye anapanga mipango ya kumwangamiza mwenzake. Wote wanahurumiana. Panapotokea tatizo baina yao, mwili wao ni mmoja, kila mmoja anahisi kwa uchungu wa aina hiyo.
Wameshikamana katika kamba moja ya mtume, kamba moja ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ruhamau bainahum, wao wenyewe wanahurumiana. Kwa hiyo ukiona ndani ya jamii moja makundi hayo na wanasalitiana, na mwingine anaweza akakesha usiku kwa mganga, akakesha usiku kwa ajili ya kuandika, kwa ajili ya kusoma dua ili fulani aangamie au fulani apate matatizo. Unashughulika namna hiyo, ujue hauko pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale, na hauko pamoja na Ahlu Bait Rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sio sifa ya viongozi wema, na unawaona kweli watu wa aina hiyo wenye sifa hii, ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwani. Utawaona hawa ni wingi, tabia yao ni ya kurukuu, tabia yao ni ya kusujudu. Inavyokuja rukaan sujada ni ikhlasi ya hali ya juu katika sala zao. Ile rukuu yake sio rukuu ya kujionyesha, kwa sababu unaweza ukaswali sana lakini kawa ni mwingi wa kujionyesha, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, munafiki wanaswali sana lakini wanajionyesha. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala. Wanaswali kweli, na huenda wakawa wanatafuta muda ambayo watu wamejaa, ndio kamuona yuko na sunna nyingi sana, sijida yake ni kubwa sana, kwenye msikiti hatoki, yeye ndio wa mwisho kutoka, ili watu wamsifu kuwa fulani anaswali. Na haya yaliwahi kutokea katika zama za maimamu wetu alayhimussalam. Hata kisa maarufu ambacho kinazungumzwa sana katika zama za al-Imam Al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, mmoja katika wale waliomsaliti imam alikuwa ni mwingi sana wa kuswali. Siku moja ameingia salatul fajr, akawa anaswali sala ndefu sana. Sasa kila anapoendelea kuswali anahisi kama kuna mtu nyuma ambayo bado hajatoka, na yeye ameshazoea sifa ya kusifiwa kuwa yeye ndio wa mwisho kutoka msikitini, kwa sababu anazo sala baada za faradhi anaunganisha na mustahabati ni nyingi. Akiona watu hawatoki anaweza akawa anasoma Qur'an ili watu wamsifie tu, huyu anaswali sana. Kwa hiyo katika zama za Imamu al-Hasan al-Mujtaba, mtu huyu ambaye katika historia unamuona ndiye aliyoshiriki pamoja na Muawiya kupeleka sumu kwa mke wa Imamu al-Hasan al-Mujtaba, na imamu akafa kwa sumu, kwa mtu ambaye sijida yake ni kubwa, anatoka wa mwisho msikitini. Nini siku hiyo? Na Imamu al-Hasan baada ya kugundua yote hayo na kuelezea na kutoa maelezo baadhi ya masahaba wake, mtu huyu anaswali sala ndefu, watu wamemaliza ibada, taakibati zote za sala zimekwisha, ziara, watu wametoka. Lakini watu walipotoka, yeye akaendelea ili asifiwe sifa ile, akawa anaswali na nyuma anahisi kama kuna mtu ambaye bado yuko na hajatoka. Sala ikawa ndefu, sijida ikawa ni ndefu, mpaka paji lake la uso likawa linamuuma kwa sababu anasujudu kwa muda mrefu. Alipoona jua limekuwa limewaka na muda unazidi kwenda na mtu huyu hatoki, ikabidi azungushe kichwa chake kisirisiri aone nani huyu ambaye ananizidi mimi. Alipogeuka nyuma akamuona ni paka ndio wanayecheza nyuma katika msala ule, ni paka ndio yuko. Sasa paka anajishughulisha kwa sababu majamvi ya wakati ule ni ya nyasi. Kwa hiyo kila akienda yale analialia hivi, anahisi mtu bado anaendelea kuswali, kumbe ni paka. Sasa alichokifanya yeye kwa ile hasira aliyokuwa nayo ni kuanza kukimbizana Na yule paka ndani ya msala au ndani ya msikiti ule kwa ajili ya kulipiza kisasi, kwa nini amenichelewesha huyu, kukimbizana na paka mpaka paka yule akamjeruhi sana. Wengine wanasema mpaka alimtoa jicho lake akawa hana jicho. Kwa hiyo akiwa katika matibabu yale na watu wanamsikitikia kwa sababu hawaelewi ukweli ni nini, Imamu akawaambia, nyinyi hamfahamu yaliyomkuta huyu. Sasa imamu anawaambia, kwa sababu kila mmoja asema msikitini huyu paka ni mbaya sana, kwenda kumuonea mswalihina kama huyu akiwa katika ibada, huyu ni mtu mwema, sifa nyingi. Imamu anawaambia, nyinyi hamjui yaliyotokea, kumbe yeye ndiye aliyemchokoza paka. Lakini baadhi ya masahaba wakawa wamefahamu ukweli, kwa sababu maimamu walikuwa hawazungumzi na kila mtu ukweli wa mambo. Akabainika kuwa huyu hakuwa ni mtu wa kuswali, bali ibada zake ni kwa ajili ya kujionyesha. Na hali kadhalik katika zama za Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ni wangapi ambayo imamu alikuwa akipita usiku kama ilivyokuwa tabia yake, akiwasaidia maskini katika manyumba yao, anasikia sauti nzuri inasoma Qur'ani na inaswali katika usiku wa manane, watu wakiwa wamelala. Imamu yuko pamoja na mfanyakazi wake au na masahaba wake kadhaa, wawili watatu, sauti ile nzuri, usiku wa manane, giza limetanda. Masahaba wanamwambia Amir al-Mu'minin, ewe kiongozi wetu Ali, tizama wafuasi wako namna wanavyojibidisha katika ibada za usiku. Wanamsifu yule mtu anayemsikia. Imamu akawapiga katika mabega yao, akawaambia, ewe fulani, haufahamu yaliyoko katika moyo wake, yaliyoko katika moyo wake haujui. Masahaba wanamwambia, bila shaka huyu ni mtu mu'min, katika usiku watu wamelala, yeye anaisoma Qur'an, anaswali kwa unyenyekevu wa aina hii, bila shaka huyu ni mu'min wa hali ya juu. Imamu akawaambia, itafika zama nitakuja kuonyesha huyu anayeswali saa hii na kuisoma Qur'ani saa hii ni nani, kwa sababu hamjui yaliyomo katika moyo wake. Miaka ikaenda mpaka vikatokea vita vya Siffin, vita vya Imamu Ali akipambana na dhalimi na taghuti Muawiya bin Abi Sufyan na watu wake, na mauaji yakatokea makubwa sana katika pande zote. Masahaba wa Ali bin Abi Talib na masahaba au na wafuasi wa Muawiya waliouliwa ni wengi, wakina Ammar bin Yasir ambayo alitabiriwa na Bwana Mtume, ewe Ammar, utauliwa na kundi baya na kundi ovu ukiwa katika haki. Na kweli akauliwa na Muawiya na kundi lake. Sasa katika mauaji yale, Imamu Ali akawachukua wale masahaba wake kwa kukumbuka kisa kile cha usiku cha kumsikia mtu yule akiswali na akisoma Qur'ani kwa sauti nyenyekevu namna hiyo, akawa anawaambia, mnakumbuka usiku ule na nyinyi mkatoa sifa ya kumsifia mtu akisali sala za usiku kwa unyenyekevu? Akasema ndiyo. Kwa hiyo ni huyu hapa na huyu hapa na huyu hapa. Imamu akawataja karibia watu watano, na wote wameuliwa kwa upanga wa Ali wenye ncha mbili, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo yote haya yanaweza yakatokea, na ndivyo ambavyo yamo katika maisha yetu. Unachotakiwa wewe ni kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Sala yako, rukuu yako na sujudu yako unayoifanya iwe ni khalis liwajhillah, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku ya Kiyama Mungu hatotizama uwingi wa rukuu zenu, uwingi wa sijida zenu, atatizama katika tabia zenu. Mioyo yenu ilikuwa ina usafi kiasi gani? Ndicho hicho kinachotizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ibada amekuamrisha ili uzifanye, lakini zaidi ya yote hayo anachoangalia ni ule moyo wako na kuwa msafi kiasi gani. Kwa hiyo wale waliswali sana, walifunga sana, lakini hawakuwa na chochote, hawako na Bwana Mtume, hawako na Ahlu Baiti Rasulillah salawatullahi wasalamu alaihim ajma'in, hawakuwa pamoja nao. Kwa hiyo sifa ya watu hawa, kwanza anavyoendelea Mwenyezi Mungu katika hii aya anaelezea sifa zao kwa kuwatizama ni watu ambao unawakimbilia, wana sifa ya aina hiyo, sio yule ambayo unamkimbia kwa ujeuri na kibri na majivuno yake na uongo wake. Ni yule ambayo unamkimbilia, ni kuwa unafurahia unapomuona, kama ambavyo mkulima anapopita katika shamba lake analifurahia anapoliona shamba limenawiri, bustani yake ni ya kijani, mazao yake yanatoka vizuri, unafurahia. Na hata unapoenda sokoni, Qur'ani aya zote hizi zinazungumza hivi, na ni aya miongoni mwa aya ndefu sana zilizoko katika Qur'ani. Anaeleza hivyo Mwenyezi Mungu kuwa unapoenda sokoni unaangalia bidhaa nzuri inayokuvutia katika macho ili uweze kununua, sio ile ambayo unanunua kwa sababu hauna hela ili mradi tu nunue. Hapana, Mungu anaelezea unao uwezo, kwa hiyo unaenda kuchukua kitu ambacho una uwezo nacho kizuri. Huwezi ukaenda kununua maharage ambayo yana madudu na hela unazo na unao uwezo, huwezi ukaenda kununua. Huwezi kwenda kununua mchele ambayo ukiupika inakuwa ni kama umepika makande, hakuna, hujasimama mmoja mmoja, na utajiri unao, bali ikiwa utafanya hivyo utakuwa wewe ni katika mikono ya sheitani kwa ubakhili. Lakini kwa mtu aliyokuwa nayo utanunua kile ambacho kinakufurahisha, unachagua. Ndio maana unaenda dukani unachagua nguo gani unayeipenda, kiatu gani unachokipenda. Labda utokee kama nilivyosema, hauna uwezo, hauna hela, hapo ndio unaweza kubeba lolote ili mradi siku imepita. Sasa Mwenyezi Mungu anaelezea waumini wana sifa ya pambo la aina hii na wanaishi maisha ya aina hii. Hao ndio wako na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukimwona Muislamu na anasema yeye ni Muislamu, anapowaona Waislamu wenzake anatizama pembeni au anainama au anaanza kujishughulisha na simu ili tu asiwaone au asitizamane na wenzake, ujue huyo imani yake haipo, huyo hayuko pamoja na Bwana Mtume, ni munafiki. Ndio Muhammadun Rasulullah. Na ndio maisha ya watu wengi ambaye tunaishi hivi sasa. Unapomuona muumini mwenzako, mshia mwenzako, haufurahii kuwa umekutana na mwenzako, unaona kama umekutana na bomu ambayo ni binadamu mwenzako na mshia mwenzako. Unahisi kama kuna jambo baya linatokea baina yangu mimi na yeye, hata kama kuna mzozo wa aina gani. Mashia hawezi wakapitana bila kusalimiana, bila ya kuzungumza, kwa sababu ya mzozo ambaye upo. Hiyo yote ni kwa sababu hatuna dini, tuna dunia zaidi, tuna maslahi ya dunia zaidi, ambayo yote haya tuliyokuwa nayo, ambayo yanatufanya turinge nayo, yote tunayaacha siku tukiondoka duniani. Anayetetea haki huwa hawakimbii watu. Bwana Mtume hajawahi kuwakimbia watu kwa sababu ya kutetea haki. Hajawahi kumkimbia Abu Lahabi pamoja na ukatili wake na matusi yake kwa Bwana Mtume. Hata kama Qur'ani inashuka tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, na matusi yote hajawahi kumkimbia. Akina Abu Jahali na ukafiri wao wote. Imamu Ali hajawahi kumkimbia Muawiya, bali alikuwa anatuma ujumbe kwa Muawiya na anamwambia njoo tukae Muawiya, tuone nani mwenye haki, na anajua Muawiya ni adui yake. Imamu Ali hajawahi kukimbizana na wale wote waliokuwa wakina Talha, akina Zubair, wote na yote yaliyotokea.
Ndio maana unaona hata Al-Imam Al-Hussein katika ardhi ya Karbala hakuwakimbia wakina Omar ibn Saad, wakina Ibn Ziyad, wakina Zainab, namna walivyowakabili moja kwa moja. Hiyo ndiyo sifa ya mu'min. Lakini yule ambaye anajifanya mu'min na sijida ni kubwa na tasbihi ni kubwa, anazo mustahabati nyingi ambazo zingine hata haziko kwenye vitabu, ili mradi tu aonekane ana swali. Kisha anapoona mu'min anageuka pembeni, hataki kumtizama, huyo hajaingia katika sifa ya mu'min, hajawa ni mfuasi wa Bwana Mtume. Ikiwa utawakimbia maadui, nani atakayewaongoa? Nani atakayewalingania? Ikiwa hamtosalimiana kwa sababu ya chuki na uadui na fitna, nani atakayemkumbusha mwenzie umekosea? Nani atakayekuwa mtume katika ulimwengu huu? Nani atakayeenda kumrekebisha mwenzie? Ikiwa unawataka wale ambao mnacheka nao tu, nani atakayekutoa makosa yako? Na mbora wenu ni yule anayekutoa mapungufu na makosa yako ili uweze kujirekebisha. Ukaambiwa una tatizo hili, una tatizo hili, huenda unayo kweli, utajirekebisha, na huenda hauna, ni mtazamo tu, kwa sababu kila mmoja ana nafsi yake na mitazamo yake. Huenda ni mtazamo mbovu tu aliyokuwa nayo mtu, pia atakuwa amekusaidia kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwema ni yule anayekupa nasaha, anayekukumbusha. Lakini mashia leo tuko wapi katika hayo? Yote haya yametoweka. Ya chini ya kapeti ndiyo mengi zaidi. Madhambi ya watu ni mengi kuliko hata yale anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa sisi ni kama malaika tunayejua matendo ya watu yaliyoko katika nafsi za watu. Hata mtu akiwa mbali amejificha, wewe ukiwa hapo unasema namjua, nimemuona, anayo madhambi. Ndio maisha ya wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, ndio maisha ya kiiman, na ndio tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukiwa na tabia mbaya namna hii. La hasha, Mtume hata wakubali watu wa aina hiyo. Sasa miongoni mwa sifa za Bwana Mtume alikuwa ni sadiqul amin, ni mkweli na ni mwaminifu. Ukweli na uaminifu ni pacha mbili ambazo hazitengani hata mara moja. Kuwa mwaminifu ni kuwa mkweli. Kuwa mkweli maana yake ni kuwa mwaminifu. Na tena ikaja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
akisema thalathun, mambo matatu, lam yaj'alu Allahu azza wa jalla li ahadin fihinna rukhsa. Mambo matatu haya Mwenyezi Mungu hajampa ruhusa mwanadamu afanye anavyotaka. Lazima uwe katika msingi mmoja wenye kueleweka. Hauna ruhusa ya kufanya vyovyote vile. La kwanza akasema adaul amanatin ila albarrin walfajir, ni kutekeleza, kutimiza amana kwa yoyote, awe mwema au awe muovu, awe ni adui au awe ni rafiki. Kupeleka amana kwake ni muhimu. Hauna ruksa ya kusema huyu ni adui, huyu ni mbaya, huyu namchukia. Amana ya aina yoyote, ikiwa ni amana ya pesa, amana ya matendo, amana ya maneno. Unaweza ukawa hauna chochote, lakini maneno yetu yakawa hayana amana. Hatumpi mtu amani kwa amana ya maneno au kwa vitendo au kwa lolote lile. Ndivyo umma ambavyo unaishi leo. Hauna ruksa ya kusema hapana, huyu ni adui, huyu ni rafiki, huyu ndio nimseme vizuri kwa sababu ni rafiki yangu, huyu kwa sababu ni adui yangu nimseme vibaya, huyu nimpe kwa sababu ni rafiki yangu, huyu simpi kwa sababu ni adui yangu. Amana hiyo au ruksa hiyo kwa Mwenyezi Mungu haipo, ambayo ndiyo Hali namna ilivyo kwa umma wa Bwana Mtume na wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyo ni wa kwanza, na akasema wa pili, walwafa'u bil ahadin lilbarrin au lilfajir, kutekeleza ahadi. Umetoa kitu ni ahadi, umetoa imepita, awe ni mwema au awe ni mwovu, ahadi hiyo lazima itimie kwa vyovyote vile. Ikiwa ni wakfu kwa ajili ya umma wa Bwana Mtume, likiwa ni jambo la aina yoyote uliolitoa, umemsaidia mtu, umempa, ni ahadi, au umemwahidi ukatekeleza ahadi hiyo, haitoangalia kuwa ni rafiki au muovu, itekeleze kwa yoyote yule, ili mradi ahadi yako imetimia. Bwana Mtume anasema hakuna ruksa ya kuchagua vile unavyotaka wewe. Huyo ni mtu wa pili. Na mtu wa tatu ni kuwafanyia wema wazazi wawili, wawe wema au wawe waovu. Hauna khiari ya kusema mzazi wangu ni mnywa pombe. Mwenyezi Mungu atuepushe na aepushe wazazi wetu na hayo. Hutosema huyu ni mnywa pombe, kwa hiyo siwezi kumpa chakula, siwezi kumnunulia nguo kwa sababu anakunywa pombe. La hasha, ili mradi ni mzazi wako, mfanyie wema, na tena akiwa hai au amekufa. Kama ni ahadi ya mzazi wako umeitekeleza, hutosema ameshakufa na yake yamepita. Hauna ruksa ya aina hiyo. Haya mambo ni muhimu sana katika kufanikiwa. Kisha kamaliza, impindi mnapotaka raha ya maisha, mnapotaka utajiri wa maisha, haya mambo matatu yashikane, mambo matatu haya mshikamane nayo. Unataka raha ya maisha, unataka utajiri wa maisha. Utajiri si lazima umiliki, moyo wako unaweza ukawa ni tajiri tu, umerizika, umefurahi, unaishi kwa amani, unaishi unacheka vizuri na watu, unafurahi vizuri na watu. Hakuna utajiri mkubwa kama unapokuwa na watu. Huo ndio utajiri mkubwa. Sisi tunachukulia vipimo kuwa tajiri ni kumiliki maardhi, ndio tajiri mkubwa, hata kama huna watu hujali, kwa sababu unamiliki ardhi. Mwingine kwa sababu anamiliki mali akaona utajiri wa mali ndio mzuri, kwa hiyo sina haja ya kuwa na watu. Hapana, hakuna utajiri mzuri kama utajiri wa watu, na hakuna utajiri mzuri kama utajiri wa kukinai na kurizika katika nafsi yako. Huo ndio utajiri mkubwa. Mengine yote haya ni nyongeza tu. Zikiwa zitatokea mali nyingi, zikatokea utajiri mkubwa, hayo yote ni mambo ya ziada. Lakini utajiri mkubwa ni ile nafsi yako namna ilivyokinai, namna ilivyorizika. Na utajiri mkubwa ni kuwa na kundi la watu, na ndio swala la muhimu katika umma wa Bwana Mtume. Ndio maana siku zote tumesisitiza, mshia tafuta marafiki, sio kukimbiza marafiki. Mshia tafuta ndugu, sio kukimbiza ndugu. Hawa watakusaidia siku roho yako imechukuliwa. Maisha ya kaburini ni mtaji wa maisha yako ya duniani, na mtaji ule sio ardhi unazozimiliki, sio nyumba unazozimiliki, sio mali unazozimiliki, sio cheo ulichopewa unachokimiliki hapa duniani. Mtaji wako ni wale marafiki uliokuwa nao. Ndio maana tumewahi kuzungumza mara nyingi, moja ya sababu kubwa ya watu kuingizwa motoni ni pale wanapokosa marafiki wa kuwaombea msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Aya inazungumza hivyo na tumeizungumza sana. Kwa nini mmeingizwa motoni nyinyi? Na sala zako hazina maana, funga zako hazina maana, kujifanya mtetezi sana lakini hauna moyo haina maana, hauna watu wa kukuombea siku ya Kiyama. Na ndiyo raha. Ndio maana maiti anaanza kufurahi duniani anapoona kundi kubwa la watu wanamlilia, na kundi kubwa linambeba, linamsindikiza kumpeleka katika nyumba. Kila mmoja anataka kumgusa, kila mmoja anatamani achukue mchanga atupie.
Maiti anasikia faraja, anasikia raha sana katika maisha hayo. Lakini unaenda kaburini, watu waliombeba maiti ni watu wachache. Kila mmoja anaendelea na mazungumzo na maneno mengine, hakuna dhikri aina yoyote wanaisoma. Watu wanapofika makaburini, kama ambavyo tunaona, watu wanaanza kuzika, wengine wamesimama mita 100, wako kule, hajashika hata beleshi, hata dua inasomwa hajaisikia. Wengine tu maiti ishafikishwa, wao wanaanza kujiwahi kuingia kwenye gari, dua hawajaisoma, hawajataja mema ya maiti yule. Maiti ana hasara, analia. Ndio maana tukasema siku zote watu 40 wa kweli kabisa wanakulilia na wanakutaja kwa wema. 40 marafiki wa kweli, sio watoto, sio ndugu, marafiki, ndugu zako hawa, waumini wenzako, innamal mu'minuna ikhwa, waumini hawa 40 wanakutaja kwa wema, wanalia, wanakuombea dua, wakafika 40, Mwenyezi Mungu hatokuadhibu la adhabu ya kaburi wala adhabu siku ya Kiyama. Unao watu wa aina hiyo? Una uhakika umewachuma watu wa aina hiyo? Au unaona tu kwa sababu duniani unaye pesa, watu wanakukimbilia kwa sababu ya pesa, ukaona unaye watu, ukaona watu wanakukimbilia kwa sababu ya madaraka na cheo ulichokuwa nacho, ukaona ndio hapa nimefika. Ni wa kweli hawa siku kifa watakulilia kweli? Watakuja hata wakiwa mbali, wataswali salatul wahsha wakiwa mbali, sala ya upweke usiku ule uliozikwa wataswali. Mara ngapi hapa hatuswali salatul wahsha? Mashia wenzetu wangapi wamekufa hatuswali salatul wahsha, ambayo ni ina uzito na ina muhimu. Tunaswali hapa baada ya Isha, nasaliwa usiku ule. Mashia wangapi tukisema jamani, baada ya sala ya Isha kutakuwa na salatul wahsha, tumsalie ndugu yetu ambaye tumemzika. Kila mmoja atavaa viatu ataondoka, watasali watu wawili watatu hapa salatul wahsha. Ujijue hatuna marafiki. Sasa ni kipi tunachojivunia nacho? Ikiwa huna rafiki wa kukusalia salatul wahsha, unaringa na nini? Mali zako ndio unaringa nazo, cheo chako ndio unaringa nacho, madaraka yako ndio unaringa nayo. Unaringa nini? Una nini? Mali ya kweli na utajiri wa kweli ni watu. Mbona hatuna watu? Na watu kweli unawatambua wakati wa shida. Ukipata shida watu wanakukimbilia kweli, au wanakukimbilia kwa sababu unacho? Na ndio maisha yetu wengi tunakimbiliana kwa sababu unacho, lakini kama hauna, nani atakukimbilia? Kwa wema wako, kwa uzuri wako, kwa tabia yako, kwa mahusiano yako mazuri na watu. Hatuna yote haya. Alafu kisha baada ya hapo tukajitamba barabarani, Mtume yuko wapi? Maimamu wetu wako wapi? Tabia njema ya Kiislamu iko wapi kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Inamisheni vichwa vyenu chini, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake. Kila mmoja aihesabu nafsi yake, ajione matendo yake yakoje. Ajihesabu, siku nikiondoka katika dunia hii nimewaacha wangapi watakayeniswalia salatul wahsha? Wangapi watakayesema Mwenyezi Mungu amrehemu amlaze mahala pema? Wangapi atakayekaa akaisoma juzuu nzima ili thawabu zikuijie wewe kaburini mwako? Tengeneza utajiri huu, tengeneza mtaji huu, tengeneza maisha haya baada ya kuondoka duniani. Dunia tumeshaiona namna ilivyo, na maisha yetu tumeshayaona namna yalivyo, ya kuvutana, ya kutukanana, ya kufitinishana, ya njaa na raha, tumeshayaona namna yalivyo. Tengeneza yale ambaye hatuyajui, na utengenezaji wake tunatengeneza kwa njia hii. Kifo kipo, hakina huruma, tutakufa, lakini tengeneza mtaji huu kuanzia sasa hivi. Kijana, mtoto, mtu mzima, baba, mama, tengeneza mtaji huu ili roho yako ikiondoka leo watu wakulilie, watu waje wengi katika fatiha yako, watu wakutaje kwa wema.
Ndivyo anavyotufunza Bwana Mtume huyu ambaye tunaenda kusherehekea mazazi yake. Ndio anatueleza hivyo Mwenyezi Mungu, Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'a ashiddau ala al-kuffaru ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi, mpaka mwisho wa aya. Ndio sifa za waumini wa aina hiyo. Jizatiti kutengeneza maisha haya katika dunia. Usighafilike na maisha mengine, usighafilike na cheo na madaraka na mali na chochote unachokimiliki, usighafilike nacho. Angalia unaye rafiki wa kweli, ukifa na kulilia kweli. Huko ndio maisha mazito ndugu zangu. Wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Baiti alayhimus salam, ndani ya mwezi huu mtukufu wa mfungo sita na katika siku kama ya leo au ya jana, tunayo shahada ya Imam Al-Hasan Al-Askari, imamu wetu wa 11 alayhi salam. Neno moja la Imamu Al-Hasan Al-Askari na wasia kwa mashia wake, sababu ndiye aliyomzaa imamu wetu wa 12 Al-Mahdiyun alayhi salam. Enyi mashia wetu, jipambeni na Uislamu, jipambeni na Uislamu. Ana maneno marefu, lakini mjipambe na Uislamu. Kujipamba kama maelezo kwa ufupi niliyoyazungumza, kuwa Muislamu wa kweli, kuwa muumini wa kweli, kuwa mfuasi wa kweli wa Ahlul Bait Rasulillah, mwenye tabia njema, yenye mahusiano mazuri na watu, shujaa wa kurekebisha pale makosa yanapotokea, wa kukemea kuwa fanya hivi usifanye hivi, shujaa wa kuzungumza na watu, sio shujaa wa kubagua na kutengana na kukimbiana, shujaa wa kuwa pamoja na watu wema na waliokuwa wabaya. Jipambeni na Uislamu. Wasia wa Imamu Al-Hasan Al-Askari, baba wa imamu wetu wa 12 Al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndani ya mwezi huu mazazi ya Bwana Mtume anatukabili mbele. Baada ya mazazi ya ndugu zetu Ahlus Sunna, yanakuja mazazi au tarehe ambayo inatambulika kwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, na ikaitwa kuwa ni wiki wa umoja wa ushirikiano wote kwa pamoja, kwa sababu tunayemshangilia na kumsherehekea na kumfurahia ni mmoja, ni rahmatan lil alamina, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jipambeni kwa sifa za Bwana Mtume, kaeni msomeni Bwana Mtume, hudhurieni katika hafla mbalimbali anazosifiwa Bwana Mtume, nendeni katika hafla hizo utakapopata mwaliko au hujapata, kwa sababu maulidi zetu zote zinakuwaga ziko wazi, sio za kadi kama za harusi za kwenda ukumbini, ziko wazi. Huwezi kusema mimi sijaalikwa. Ukiwa unatetea hujaalikwa na huendi kwenye maulidi ya Bwana Mtume, unamkosea Bwana Mtume.
Sio kila mtu anaweza kupata mwaliko. Wewe nenda, kwa sababu ziko wazi zile. Sio harusi za kwenye ukumbi watu maalum, kwa sababu sahani zimeandaliwa maalum. Nendeni tukamsherehekee Bwana Mtume. Na zaidi ya hapo, katika masiku haya na katika maisha yetu haya, ni kuzidi sana kumsalia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Usighafilike hata mara moja katika shughuli zako, matembezi yako, kila saa ulimi wako uwe ni wa kumtaja Bwana Mtume. Msalie sana Bwana Mtume. Na kufanya hivyo ni kutekeleza maamrisho na aya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotwambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala wasiyi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidati nisa'i alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay rahma wa imamil huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنات.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على أئمة المسلمين إمام زين العابدين وإمام محمد الباقر وإمام جعفر الصادق وإمام موسى الكاظم وإمام علي الرضا وإمام محمد الهادي وإمام محمد الجواد وإمام علي الهادي وإمام الحسن العسكري والحجة القائم المهدي.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.